Klabu ya soka ya Yanga siku ya kesho Jumatatu itashuka dimbani kukaribisha Ruvu Shooting wazee wa Mpapaso katika dimba la Benjamin William Mkapa kuwania pointi tatu muhimu katika kukimbiza mwenge katika raundi ya 21 ya NBC Premier League, ambapo kabla ya mchezo huo kufanyika kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze ameweza kuzungumza na waandishi wa habari mambo mbalimbali juu ya mwelekeo wa kikosi hicho. Alichoweza kuzungumza Cedric Kaze ni kwamba kama timu wamejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na wakifahamu kabisa Ruvu Shooting hawajawahi kuwa wepesi. Nikinukuu maneno yake amesema, tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting. Kama mnavyojua, haijawahi kuwa mechi nyepesi tukicheza dhidi yao, na ukiangalia nafasi waliopo kwa sasa inaonyesha itakuwa mechi ngumu sana. Jambo la kwanza alilozungumza Cedric Kaze. Jambo la pili alilozungumza ni kwamba wachezaji wana morali nzuri kuelekea mchezo huo, na tunaamini tunakwenda kucheza mchezo mzuri utakaotusaidia kupata alama tatu muhimu, ameongeza Cedric Kaze. Kabla ya kumalizia Cedric Kaze juu ya sakata la Mamadou Doumbia, mchezaji ambaye alikwenda kuwakilisha nahodha wa timu ya Young Africans, nikimaanisha Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini aliyekwenda kumwakilisha alikuwa ni Clement Mzize Kinda. Huyu amesema, tunawaahidi ushindi kwenye mchezo wa kesho, tunaomba mje kwa wingi kutusapoti na naamini tutafanya vizuri, amesema Mzize. Kuhusu swala la Mamadou Doumbia ambaye siku ya Ijumaa aliweza kuwasili hapa nchini, jana akatambulishwa kule Salamanda Tower na amejiunga na wenzake mazoezini. Cedric Kaze ameuthibitishia umma wa Tanzania na wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga kuwa Doumbia vibali vyake vimeshakamilika. Tunaangalia utaratibu wake na mwili wake kwenye mazoezi ya mwisho ya leo. Kama tukiona yuko sawa, hakuna tatizo lolote litakalotuzuia kumtumia, amemaliza Cedric Kaze juu ya maandalizi yao kama timu ya Young Africans wakijiandaa kuwakabili wazee wa Mpapaso Ruvu Shooting Stars. Nini kitajiri baada ya mchezo wa kesho? Mimi na wewe hatufahamu, lakini nikukumbushe kusubscribe ili basi taarifa zote uweze kuzipata kwa urahisi kupitia chaneli hii.